Tunafahamu ama tulishazoeleka kwamba wazee wana busara, lakini wazee wa sasa hivi tuseme sio kama nawakosea heshima, hawana ile kuwapa ama kuhadithia vijana kufasiri zile za zamani, stori zile.
Music licensing reimagined.
Lakini kwa sasa hivi mzee unakutana naye kwamba njiani unakutana naye anakuambia mambo, ukimwambia shikamoo, asa poa. Ni kwa nini?
Sawa, naweza kujibu hilo swali. Zamani miaka ile ya 60 na miaka ya ngapi, teknolojia ilikuwa haijakuwa, utandawazi ulikuwa hujakuwa. Utandawazi umekuja kuharibu mambo mawili.
I-O.
Utandawazi umekuja kukuharibu wewe kisaikolojia na kuharibu asili yako. Wazee walipokuwa wakiwasalimia shikamoo, anaitikia, alikuwa ni kama unamzeesha, yani anaona yani unamzeesha. Kwa hiyo ili kukimbizana na muda, na wenyewe wanataka wakimbizane na muda, ndio sasa hivi ukikutana naye anakuambia mambo mambo sister,
Music licensing reimagined.
Eh.
lakini hajui anajishusha thamani ile aliyokuwa nayo kwa kusema mambo. Unajua shikamoo ni neno dogo, ila lina thamani sana katika maisha yetu.
Mm.
Huwezi jua, labda unapomwambia yule mambo, kuna siku umedondoka akamwambia huyo mshikaji wangu bana, hata kumbe baba unahitaji msaada. Mshikaji wangu, kumbe yule kile kimo alichonacho, umri alionao ni kama babako. Sasa anapokuambia mambo unamweka kwenye ile kundi la kwako, huyu si mshikaji wangu.
Artlist.io.
Kwa hiyo kuna siku ni kitu cha muda, mtu anataka kukupa mada ya serious, mshikaji anaongea nini? Kumbe umeshajishushia hadhi kuanzia nyuma.
Na tena kuna neno lao anasema kwamba ukimwita mzee anasema we mzee mwisho Chalinze.
Chali.
Wanakimbizana na muda na kitu ambacho sio cha kweli na sio kizuri.
Uwepo wa sayansi na teknolojia vimefanya mambo mengi kubadilika.
Artlist.io.
Mm.
Zamani tulikuwa tuna utamaduni ule kwamba wazazi wanakaa na watoto wao kuhadithia stori mbalimbali, lakini sasa hivi kila mtu ana simu, ana mitandao ya kijamii, anaona. Kwa upande wenu mnatumia jitihada gani kuhakikisha utamaduni wetu sisi wa Kiafrika upo?
Music licensing reimagined.
Sasa hilo ni swali zuri sana. Mimi kama mkurugenzi wa utamaduni, sanaa na habari na michezo natoka katika kampuni ya JJ.
Mm.
Sisi tumeamua kwamba unajua zamani kabla ya utandawazi wazee walikuwa na memory kwamba anaweza akakuhadithia hata ukienda miaka 5 mbele anakuhadithia kile kile kitu. Sasa wanaenda wanapotea, ile document huwezi kuipata tena, hata kama alimhadithia mtoto wake, mtoto wake anaweza kutana na mambo mengi, yuko shule, yuko nini, anasahau.
Artlist.io.
Kwa hiyo tukasema kwa nini tusije na mfumo ambapo tunakutana na yule mzee, tunakusanya data, tunaziandika, tunazihifadhi kwenye mfumo wa data, ambapo hata kama ukikaa miaka 100 ukienda ukabonyeza pale kwamba nataka kujua historia ya Dodoma, Wagogo kwa nini waliita Dodoma kutoka Idodomia,
Music licensing reimagined.
Mm.
unaweza kuelewa.
Unaipata.
Ndio.
Sawa.